Una wake wawili, watatu, wanne. Inaingia siku ya Eid, wengine wakasoma wakaelewa kwamba kuwapenda na kuwafanyia uadilifu, ukipeleka huku mchele wa basmati na kuku, basi na huku pia upeleke hivyo hivyo mchele wa basmati na kuku. Lakini kumbe katika wake uliowaoa kuna mwingine basmati ndio chakula azizi kwake, na kuna mwingine mchele kutoka Mbeya ndio chakula azizi kwake. Huyu mmoja anatamani siku ya Eid yeye furaha yake ale biriani, na huyu mwingine furaha yake siku ya Eid ale wali wa nazi. Unadhani hao ukiwapelekea wote basmati wapike biriani watakuwa na furaha wote? Ndio mfano wa yule anayezungumza mbele ya wale anaowaongoza wako tofauti tofauti. Lakini unachopaswa kutazama kama kiongozi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba hawa unawaongoza wote hawa kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amekupa nalo uliongoze kwao, na kwa tangazo ambalo Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, onesha uongozi wako kwa wale unaowaongoza, kutazama maslahi bora mbele ya safari. Hapa ni yakumbuka maneno ya mwalimu wangu alipata kusema siku moja, alikuwa akiambiwa na baba yake wakati akilelewa. Baadhi ya nyakati ilikuwa wanapishana katika mtazamo. Babake akamwambia, ni bora tukosane hivi sasa, lakini tuje kuelewana mbele ya safari, kuliko leo tukaelewana baadaye tukaja tukakosana. Na ndivyo ambavyo anavyokuwa kiongozi bora. Ni bora wakati anakutawala na kuongoza, ifike wakati umuone sio sahihi kwako, lakini atakapomaliza utamuona kumbe alikuwa sahihi, kwa sababu yeye alikuwa anawatazama nyote, ilhali nyinyi nyote mlikuwa mkimtazama yeye mmoja, kwa namna mitazamo tofauti mliokuwa nayo.